Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga, sio kwa mateke. Na mwanamke sifa yake moja ni matunzo, na ndio maana mnatuona tunang'ara, kwa sababu baadhi ya wanaume wanatutunza. Mimi leo na miaka 50 lakini mkiniona kama mtoto wa miaka 30. Nakushukuru sana mume wangu mpenzi ulipo. Ndugu zangu, nasema hivi kwa ajili ya kuwahamasisha wanaume kwamba wanawake tunahitaji matunzo, sio vipigo. Mwanamke anahitaji kutunzwa, anahitaji kubembelezwa, anahitaji kuenziwa, anahitaji kuchuchiwa. Ndio sifa sisi wanawake tulivyoumbiwa, na hakuna mtu mwenye huruma kama mwanamke. Mengi wanaume mnatufanyia, wanawake tunabeba, mkitubembeleza amekwisha. Lakini jengine, wanaume acheni ubabe, acheni wanaume ubabe. Mwanamme hata uwe na cheo gani, ukifika nyumbani kwako we unakuwa mume tu. Vyeo vyako vyote utaviacha ofisini ulikotoka navyo. Kwa hivyo nakuombeni sana wanaume, acheni ubabe, hasa katika suala la mahusiano. Mahusiano hayataki ubabe, maana wanaume wengine mnanongwa, mnapotaka mkikataliwa tena inakuwa sewa. Ikiwa ofisini tena mtachukiwa, mkiwa tena sijui wapi jamani, ubabe hausaidii kitu. Mwanamke mbembeleze. Wanawake tunapenda kubembelezwa, sivyo kweli wanawake wenzangu? Wanawake tunapenda kubembelezwa, wanawake tunapenda kusifiwa. Tupo hapo? Mwanamke ukimsifu anazidi kukuongezea mapenzi. Ndugu zangu, tuko pamoja? Maana nazungumza kwa mifano husika. Mimi hapa na cheo cha umakamu na urembo wangu, lakini nyumbani kwangu mume wangu nampikia. Mimi sipikiwi na dada wa kazi, na wananijua kutoka Zanzibar wanajua. Mimi napika mwenyewe, na kisha kupika meza naandaa mwenyewe. Mume wangu akimaliza kula naambia mke wangu asante, chakula kitamu. Kwa hivyo hizi ndio sifa za mwanamke kupewa. Wanawake tunapenda kubembelezwa, wanaume tubembelezeni, mtastarehe.